Hapa leo kuna Golden Tulip, kuna seminar ambayo inahusiana na masuala ya wanaita gender equality, kuziba ile pengo liliopo. Na pengo inamaanisha kwamba tofauti kati ya wanawake na wanaume kwenye sekta ya nishati. Sasa kuna mradi huo unaendelea na leo wanafanya hii workshop kwa ajili ya kufanya sensitization, uhamasishaji wa watu waweze kufahamu ya mapungufu yaliyopo katika kubalance masuala hayo, yani masuala ya kijinsia na mambo mbalimbali ambayo wameweza kuyagundua kwa kufanya utafiti. Kwa Zanzibar hapo masuala hayo ya usawa wa kijinsia yakoje hasa kwenye sekta ya nishati, lakini inatupa picha na sekta nyingine inakuwaje. Kwa lengo la semina hii ya leo ni katika kuangalia hivyo, lakini pia kuangalia nini kifanyike katika kusaidia sasa kupunguza lile pengo la usawa lililopo katika sekta ya nishati. Lakini kwa ujumla, mimi kama msimamizi wa utumishi wa umma siangalii tu kama sekta ya nishati pekee. Naona kuna haja ya kuangalia usawa wa kijinsia katika sekta zote. Na nikisema usawa wa kijinsia sio lazima kwamba sekta zote itakuwa 50-50. Kwa sababu pia kuna yani ule uchaguzi binafsi. Inawezekana wengine hawapendi sekta hizi, wakina mama wanataka sekta nyingine zaidi. Kwa hiyo kuna sehemu tutakuta kwa hakika baadhi ya sekta tutakuta kwamba hatutaweza kufikia ile 50-50. Lakini kama hatufikii, iwe ni kwa sababu wameamua wenyewe kwamba sekta hiyo labda hawapendi kwenda sana, isiwe kwa sababu ya vikwazo vinavyowekwa kwa mifumo iliyopo, iwe mifumo ya kisheria, ya kisera au hulka za kibinadamu. Kwa hayo ndo tunataka tuyaangalie na kuona yasiwe vikwazo kwenye kuleta usawa wa kijinsia inapokuja sekta mbalimbali. Mpango wa serikali, unajua kwenye hili masuala ya usawa wa kijinsia kuna sehemu kadhaa. Kuna upande wa serikali ina ya kwake ya kufanya, lakini kuna jamii na yenyewe, na nikisema jamii, wazazi, walezi na wanajamii kwa ujumla, na wenyewe wana mchango wao. Lakini pia kuna hizi taasisi nyingine za kiserikali na za kibinafsi, na nyingine hizi taasisi wanaita NGOs, na zenyewe zina mchango. Sasa ukija kwenye serikali kuna masuala ya kisera, masuala ya kisheria, masuala ya kanuni ambayo itayaweka na kuhakikisha kwamba inayasimamia ili haya masuala ya usawa wa kijinsia yaweze kukaa sawa.